Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahali ze na sahaba ze kiramu, Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Tunamwomba Allah nasi atujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu Waislamu kwenye kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya maswahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wenzetu ambao Allah tabaraka wa taala aliwachagua ili wasahibiane na mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na bado tungali mwanzo kabisa tukizungukia kisa katika juzu la kwanza kwenye kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba, kisa cha sahaba mtukufu Saidu ibnu Amir al-Jumahi radhiyallahu anhu. Tulisimamia sehemu ambayo baada ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kuchaguliwa kuwa khalifa, kijana Said ibn Amir aliingia nyumbani kwa Umar kwenda kumnasihi, kampa maneno mazito kama tulivyosikia, kimwambia Umar, muokope Allah katika kuchunga haki za watu, wala usivunje haki za Allah katika kuwaokopa watu. Kamuhusia na mengi tu, na miongoni mwa yale ambayo aliyomuhusia akamwambia, nachunga maneno yako yasendi, matendo yako yasendi kinyume, maneno yako yasitofautiani na matendo, kwa kuwa maneno mazuri ni yale ambayo yanasadikishwa na matendo. Kisha akamwambia, ya Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min baidi almuslimina, ewe Umar, uelekeze uso wako, dumisha uso wako kata kuwatazama wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikufanya wewe ndio watawale. Dumisha uso wako kwa wale ambao Allah amekupa wewe uwe kiongozi wao. Min baidi almuslimina, kwa wale Waislamu ambao watakuwa wako mbali, wa qaribihim, na wale ambao watakuwa karibu yako, wote chunga haki zao, wafuatilie ewe Umar. Wa ahibba lahum ma tuhibbu linafsika wa ahli baitik, kisha uwapendeye. Hii ni nasaha ya kijana Said ibn Amir anampa kiongozi wa Waislamu, na uwapendeye Waislamu kile ambacho unapendea mwenyewe nafsi yako na kile ambacho unapendea watu wa nyumbani kwako. Wakrah lahum ma takrahu linafsika wa ahli baitik, na uchukie kwao kile ambacho unachochukia we mwenyewe kwa nafsi yako na unachochukia kwa watu wa nyumbani kwako. Chenye we hupendi wala hupendi kiwasibu watu wako, usiwafanyii na wewe, usiwafanyii wenzako. Maneno mazito kijana yuko anampa Amiri Mu'minin Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Kisha akamwambia wakhudhi al-ghamarat ila al-haqqi wala takhaf fi llahi lawmata laimin, uwe mwepesi ewe Umar wa ukimbilia ukweli, uwe mwepesi wa kuharakia kwenye ukweli, na wala usiokopi kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Yaani wewe ukilifanya jambo unajua hili ni la kumfurahisha Allah, usiokopi lawama mwenye kulaumu, maadama unamfurahisha muumba wako. Faqala Umar, Umar alikuwa anakaa anamsikiliza kijana mdogo. Umar akasema, waman yastati'u dhalika ya Said, mbona umeniambia maneno mazito kijana? Nani mwenye anaweza haya ambayo umeyasema? Nani mwenye anaweza? Faqala Said akamwambia, yastati'uhu rajulun mithluka, anayetakia kuyaweza haya ambayo nimeyasema ni mtu mfano wako, mimman wallahumullahu amra ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika wale ambao Allah amewapa kutawalia watu, kutawalia mambo katika huyu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaisa bainahu wa baina Allahi ahad, mtu ambaye anajua kwamba hakuna baina yake yeye na Allah yule ambaye anaweza akamtetea. Ukiyajua hayo, mwelekee, kuwa mwadilifu, wewe ni kiongozi. Inda dhalik, hapo ndugu zangu, daa Umar ibn al-Khattab Sa'idan ila muazaratihi waqal. Umar baada ya kusikia hizo nasaha akafika anamwambia kijana, akamuita kijana ili amsaidize, akamwambia ya Saidu, inna muwalluka ala ahli Hims. Sasa na mimi nakuchagua utakuwa ni gavana wa watu wa Hims. Sasa sisi hapa unasemaje? Utapiga takbira au utasema inna lillahi? Umechaguliwa wewe kuwa kiongozi, utapiga nini? Zinatokaga tatu kwa pamoja, tak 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 takbir. Aka mtu anakuwa na comedy mdini yani. Omar akamwambia basi, nimesikia nasaha yako na kuomba na wewe unisaidie, utakuwa ni gavana, kiongozi katika mji wa Hims. Faqala ya Umaru nashattuka Allah alla taftinani, akamwambia Umar, na kuomba kwa ajili ya Allah usiniingizi katika fitna. Kijana anakataa, usiniingizi katika fitna. Faghadiba Umaru, Umar pale pale akasirika, ghadhabu ikampanda. Waqal, akasema waihakum, ole wenu nyinyi, wadatum hadha al-amra fi unuqi, mmeweka ili jambo la uongozi kwenye shingo langu, mmenichagua mimi kuwa kiongozi. Thumma takhallaitum anni, kisha mmoja wenu nampa nafasi ya kunisaidia kuongoza, alafu anakataa. Hakuna hicho kitu. Wallahi la adauk, na hapa kwa jina la Allah sikuachi, utakwenda kuwa gavana katika mji wa Hims. Yani watu wanang'ang'anizwa uongozi, na sisi inaweza kafikia mtu unachimba propaganda, unaandaa na watu kabisa, na wengine hata sio Waislamu wanapewa hela, wanavaa na kanzu, unashtuka siku ya uchaguzi msikiti umejaa, wewe salamu alaykum, kwenye hii salamu hii, yani mtu nini awe nani? Awe kiongozi. Ndiye maana unaona mtu akishafikia huyo uongozi kwa njia kama vile hizi, anakuwa hana baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah. Shida, matatizo. Omar akamwambia sikuachi. Thumma wallahu ala Hims, na kweli akamteua akamfanya kuwa kiongozi katika mji wa Hims. Waqal, Omar akamwambia kabla ya kumwagiza, sasa tumefika kumwagiza kwenda kwenye kuhamia katika ule mji, ala nukhridu laka rizqa, bana, kabla ya kuondoka hakuna gisi tukufungashie riski ya kukusaidia kwenda huko. Qala wama af'alu bihi ya amira almu'minin, kaambia nitaitumia tena, nitaitumia katika, nitaifanyisha nini mimi hiyo riziki? Fa inna atai min baiti almali yazidu an hajati, kwa kuwa nitachopata kule katika baitul mal Fungo langu kule katika Baitul Mali ni nafasi ambayo ni nyumba zinakusanywa mali za Waislamu ndio zinawekwa hapo, zakatul mali zinawekwa hapo kwa ajili ya kusaidiza umma huyu wenye wasiojiweza. Ndiyo sasa kiongozi akamwambia Baitul Mali kule nitachokuwa ninakipata kule kwenye Baitul Mali, fungo langu katika Baitul Mali linazidi hata shida zangu, kwa hivyo hakuna haja kunipa. Sisi utaacha jamani? Wanakwambia wanafunzi, na tena umefanya vizuri bwana, nilikuwa nimesahau. Kwa nimesahau wapi? Ukusanye tu. Lakini anamwambia hapana, mimi fungo nitalikuta kule, liko kule. Thumma madha ila Hims, kijana akaelekea sa Hims kwenda kuwa kiongozi. Wama huwa illa qalilun, hapakupita muda mrefu, hatta wafada ala amiri almu'minina ba'du man yathiqu bihim min ahli Hims. Hapakupita muda mrefu isipokuwa wafada ala amiri almu'minin wafdun, likaja wafada, likaja kundi, wafdun, lilifunga safari kundi kwenda kwa kiongozi wa waaminifu, min man yathiqu bihim, tena walikuwa ni watu ambao Umar bin Khattab na waamini, min ahli Hims, kutoka Hims wameenda kumtembelea. Ujumbe, kundi la watu wametoka Hims wameenda kumtembelea Umar bin Khattab katika mji wa Madina radhiyallahu anhu. Faqala lahum, Umar alivyoona watu kutoka Hims akawaambia, uktubu li asmaa fuqaraikum hatta asudda hajatihim. Huu ndio Uislamu ndugu zangu. Watu wametoka mbali, akawaambia bana, niandikieni orodha ya mafakiri wa mji wenu ili nizibe baadhi ya shida zao, ili niwatekelezee baadhi ya shida zao, niandikieni. Yani tukisoma maswahaba ndugu zangu, tunaenda tunajilinganisha na sisi. Sisi mtu ukipata fursa kama vile hii, unaanza kwanza kuandika baba yako, kisha mama yako, afu shangazi, binamu, mjomba, babu, familia yako wote wakiishi ndio unaleta, hata kama hawana shida. Yani dhulma, tamaa imetutawala. Kuweka mambo kwenye usawa sio mchezo, sio mchezo. Niandikieni orodha ya mafakiri wa mji wenu. Farafa'u kitaban fa idha fihi, baada ya kuandika rafa'u kitaban, wakamkabidhi yule mwandiko. Fa idha fihi, akakuta ndani yake pameandikwa fulanun wa fulanun wa Sa'id ibn Amir, pameandikwa fulani na fulani na fulani, lakini jina limoja likamshtua, Sa'id ibn Amir. Omar analijua hili jina, na nyinyi hamlijui jamani, hamlijui na nyinyi Sa'id ibn Amir. Omar akashtuka, faqal wa man Sa'id ibn Amir? Huyu Sa'id ibn Amir ameniandikia katika hiyo orodha ya mafakiri wa mji wenu ni nani? Qalu amiruna, ambaye yule kiongozi wetu katika orodha ya wanani. Lakini nisikia hilo jambo ndugu zangu. Na Baitul Mali, yeye ndio anatawalia nyumba ya fedha, nyumba ya fedha. Sisi nakuzaka mtu hata anapewa shughuli bana, kajenge msikiti, unapewa milioni 15, 15, 10 kwanza unaweka pembeni, 5 ndio sasa unamtafuta engineer bana, tizama gisi uta ndio nakutana msikiti unajengwa pale Masjid Bachema, 3 kwa 5 msikiti umekwisha, metri 3 kwa 5, yani msikiti unajaa kabla haujajengwa, na mtu unakaa roho baridi kweli, unawaza mambo yameisha. Dosie inaendelea kwa nani? Kwa Allah. Utapigwa vipigo tu ya aina yoyote ile, Allah utazilipa hizo hela, utazilipa tu. Tuwe na uoga ndugu zangu, tuwe na Allah ana haraka hata utasurvive bwana, kwa lugha zenu, utatamba, utawika huku na kule, magari, majumba, Allah anakutizama tu. Siku moja tu anaweza kupiga maradhi.
Utauzisha vile vyote wenyewe ulikulaga vyote, kimoja kimoja, unaenda huku wapi, unaenda huku wapi, unaenda sijui wapi, utabirudisha tu, na afya hairudi, inaenda hivyo hivyo tu, unaenda unakwisha, unakwisha mpaka wewe unachanganyikiwa. Tumuokope Allah. Kiongozi ni katika orodha ya mafakiri. Qala Umar akashtuka, amirukum faqir, yaani mnataka kuniambia kiongozi wenu na yeye katika mafakiri? Qalu na'am, akamwambia ndiyo. Wallahi, wale watu wanamwambia tunaapa kwa jina la Allah, innahu latamurru alaihi alayamu tiwalu, hakika yeye hupitiwa na masiku mengi, wala yuqadu fi baitihi narun, moto hauwaki, mbabula haiwaki, moto hauwaki nyumbani kwake. Hupitiwa na masiku, mbabula haiwaki. Wanafunga nini? Mkanda tumboni. Kiongozi, yaani watu waliokopa haki za watu mpaka mtu analala na njaa. Wakati wetu watu anasema ana akili sawa ule mtu ameikalia hela alafu alale na njaa. Ameikalia hela sio hela yako bwana, hiyo ni hela ya umma. Leo mpaka watu anafanya maombi yake, anaandika association ya mjini hapa, yeye ndio presidenti, yeye wa pili wa chini yake mke wake, chegera chake mtoto wake wa kwanza, yani association ya chumbani chumbani kabisa. Haya, misaada hiyo inakuja kujenga dispensaire, anaenda fasi, anakuwa anapiga wako, anajenga nyumba kila siku, anapiga picha tu, anamtumia, imefikia hapa, nyumba ya watu imefikia hapa, imefikia hapa. Yaani watu hawana uoga, mpaka nyumba imeisha hapa na tayari dispensaire na nini. Sasa siku Mwarabu anataka kuja sasa, waendea watu wa ile nafasi, wana samahani kidogo, mimi kuna program kidogo nilikuwa nataka nifanye hapa baadaye tu, ni muda wa siku wa wiki mbili tu, nakodesha hii nyumba yenu, ishapakwa rangi na kila kitu tayari. Anakodesha kodesha vitanda nini, anaweka mle, matela zinawekwa mle, na wagonjwa bandia, wagonjwa bandia wa uongo na madokta bandia wamevaa na nini, kina vitu masikio huku, kitambaa kinapigwa pale, Centre de Sante Islamique. Mwarabu anakuja anaingia, anaonyesha wagonjwa, wagonjwa bandia, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwarabu anaomba dua, tahuru insha Allah, tahuru insha Allah, bandia. Kuna mwingine anatumaga hela hapa watu wafanye wafungishe ndoa, wamepita miaka, alhamdulillah, hii ndoa yetu zimepita vizuri. Mwingine anatumaga hela wafungishe ndoa, mtu anawaitisha watu live kabisa, eh bana, mwe sio ndoa, wewe katafute binti mtafanya nani ndoa ya uongo. Kimaliza inshallah nitakupa laki yako tano na binti tampa laki zake tano. Watoto wa mjini eti alhamdulillah, anda natafuta dada, mambo ni hivi hivi, safi. Wanavaa nguo shungi na nini, kaya jana piga kanzu la majoho wa baba harusi feki na mama harusi feki, wakawekwa hapo. Hongera hongera, kamerameni kono kamata pale. Video zinatumwa huko, mara bwana furahi, mashallah mashallah, ona watu walikuwa wana nani kweli, wana uwezo, wamefunga ndoa feki. Sasa siri ilitokaje? Saa kuwapa hela, tamaa. Sasa anaona kuwapa tena ile laki tano tano ni nyingi, nataka kupunguza, nitawapeni laki tatu tatu. Watu wa mjini wakamwambia mzee, tulisikilizana laki tano tano, kaambia mimi nitawapa hizo hizo. Vurugu ikatokea, ndio siri inatoka. Kumbe zile sio ndoa eh? Mtu anasema wewe uliona mimi picha, mimi si ndio yote na huyu sio wala huyu ndio liko kwao. Wallahi, bila uoga watu, bila uoga. Alhamdulillah, tazama hizi ndoa 100 kisi zimekwenda, palikuwa ufuatiliaji wa hali ya juu, wa hali ya juu, ili mambo yaende sawa sawa, na alhamdulillah akaenda sawa. Siku zinapita, mbabulai wake nyumbani kwake. Fabaka Umaru, Umar alilia ndugu zangu, hata Ballalat dumuuhu lihiyatahu, mpaka kwa wingi wa machozi, machozi yaliroanisha ndevu zake. Umar analia kusikia hali ya kiongozi. Thumma amada ila alfi dinarin, kisha akakusanya dinari 1000, akachukua dinari 1000. Faja'alaha fi surratin, akaziweka kwenye kifuko kimoja. Waqala, akasema kuambia wale watu, iqra'u alayhi salama minni, itoleeni salamu kwa kiongozi wenu. Waqulu lahu, na mwambie, ba'atha ilaika amirul mu'minina bihadha almal, kiongozi wa waaminifu, amiri wa waaminifu amekutumia hizi pesa, litastaina bihi ala qada'i hajatik, ili ujisaidie katika shida zako. Omar huruma. Dinari 1000 ilikuwa ni hela nyingi, pesa ya dhahabu, hela nyingi. Kamwagizia. Jaa alwafdu li Saidi bisurra, lile kundi likafika Himsi na kile kijifuko kimejaa ndani yake pesa, wakamkabidhi Said. Fanadhara ilaiha, akakitizama, fa idha hiya dananir, kuja kufungua hivi na dinari mle pesa zimeanguka. Faja'ala yub'iduha anhu wa huwa yaqul, akawa anazisogeza mbali, anazikataa, anazisukuma, anaziweka mbali naye, huku akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalimatu ili neno linasema wakati wa furaha, wakati wa msiba, wakati wa msiba. Na huyu kwa Saidi ni wakati wa furaha, ni msiba, ni furaha, pesa. Lakini wao walidunia waliitazama kwa jicho lingine. Yani dunia wao, mtazamo wao walikuwa wanaitazama dunia kwa mtazamo mwingine tofauti wa kwetu sisi tunatazama. Wallahi, yani kuna nafasi sisi tunaona kwamba ndo nusra, wenyewe wanaona kwamba hapa ndo njia ya kuangamia. Sisi leo inna lillahi ni wakati mtu umepoteza hela, si ndio? Lakini umepata hela utasema inna lillahi? Hamna. Sisi ni wa Allah na kwa Allah ndio tutarejea. Kaannama nazalat bihi nazilatun, kama kwamba ameteremkiwa na msiba mkubwa sana. Au halla bisahatihi khatbun, au ametokewa na katika baraza yake, fasi kwenye anaikaa, na tokeo kubwa sana mbaya. Fahabbat zawjatuhu madhuratan waqalat, mke wake yuko uwani akashtuka, akagutuka, akawa kama vile mwenye amechanganyikiwa. Maana aliona kundi linatoka Madina, aliwaona wanaingia kwa mme wake, bimaana kuna ripoti wameleta. Sasa mme kusema inna lillahi, mama akawa mwenye amechanganyikiwa. Waqalat, akamwambia mme wake, ma sha'nuka ya Said, una nini ewe mme wangu Said? Amata amirul mu'minin, yani kuna habari umeletewa kwamba kiongozi wa aminifu Umar bin Khattab amefishwa, amekufa Umar. Qala bal a'zamu min dhalik. Said akamwambia mke wangu, msiba ambao tuko nao hivi sasa ni mkubwa kuliko hayo unayosema wewe. Hao watu ndugu zangu, mama akashindwa kuelewa. Qalat ausiba almuslimuna fi waqa, au nataka kunaambia Waislamu kwenyewe wamekwenda kupambana kupigania dini ya Allah, wameuawa, wamepatwa na msiba mkubwa. Qala bal a'zamu min dhalik, Umar akamwambia ni zaidi ya hayo msiba ambao tuko nao. Tazama maneno ya huyu mwanamama, misiba ya wenzetu ndugu zangu ilikuwa ni kwenye dini, ndio anaona kwa ndio msiba kwa maana sahihi. Sisi leo ukipoteza hela, ukiwa na matatizo ya tongo, tatizo uwanja wako unataka kunyang'anya na nini, yani mtu analiaga kama vile mtoto, lakini swala inaweza kukupita wala roho haishtuki. Ongo kweli, roho haishtuki, huko safi kabisa, mpaka wengine teki nitalipa, kama kwamba Allah alikukopa hiyo swala. Utalipa aje? Swala inalipwa wewe mwenyewe. Ataitekeleza hiyo swala ni mwenyewe imempita kwa dharura, Yenye kubalika kidini, ni msafiri, ni mgonjwa. Wewe uko maharakati zako hapo, swala inapita eti utalipa mpaka wanatoa adhana ya swala nyingine. Hiyo swala acha, hakuna lazima ya kuiswali. Wewe andaa majibu utakayomjibu Allah. Na ndiyo maana Mtume akatufundisha dua, wala taj'al musibatana fi dinina fi dunyana fi dinina fi dinina. Allah, usijali msiba wetu katika dini, kwa kuwa ukipata msiba, ukipatwa na msiba katika dini utapata hasara ya dunia na akhera. Ama duniani shekhe, hata upoteze vitu vyote, lakini unakuwa na mategemeo huko maisha yako ndio maisha ya kubaki ya kudumu, ndugu zangu. Naam. Mama anaambiwa na mme wake, msiba ni mkubwa zaidi ya huu. Subhanallah. Qal, sasa ili amueleweshe mke wake akamwambia maneno yafuatayo: dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, mke wangu, dunia leo imeingia nyumbani kwangu, inataka kuja kuharibu akhira yangu. Dunia ni nini? Dunia ni nini? Zile pesa zile zinataka kuja kuharibu akhira yake. Yaani mtu pesa anaiona anageuka, roho inachafuka. Na sisi mtu anaziona pesa, ukonda unadondoka, ukonda sheikh, wallahi. Yaani mtu unamuona gisi ameshageuka pesa. Dunia imeingia kwangu ili iharibu akhira yangu. Wahallatil fitnatu fi baiti, na fitna imepata nafasi ya kupenyeza katika nyumba yangu, imeingia ndani ya nyumba yangu. Qalat, mke wake akasema, takhallas minha, sasa hiyo fitna jiepushe nayo, achana nayo. Wa hiya la tadri min amri dananiri shay'a, kayasema hayo hajui chochote kwamba kuna fedha imeingia, hajui kwamba kuna pesa imeingia nyumbani kwake, maana mume ametumia lugha ya kubana tu. Qala, akamwambia mke wake, awatuini nani ala dhalik, mke wangu uko tayari utanisaidia katika hilo jambo la mimi kuepukana na hii fitna, uko tayari kunisaidia? Hapo sasa ni wewe na mke wako sasa unamuomba msaada mke wako, nataka unisaidie. Qalat naam, mama akasema ndiyo, bila kuuliza kwanza, naambia ni vitu gani wake zetu, si ndio? Naambia kwanza, umeniambia mimi sijaelewa ni vitu gani bwana unafikiria. Naambia nini ni? Afu ni hela. He? Ndio nasema tu nikusaidie, ndio hizo kelele zote umepiga hapa, sijui na lilahi. Oh. Baba fulani, wakutazame vizuri wewe. Utapelekwa kwa mganga mzee, tena kwa Rogentil, wagonjwa wa vichwa, unaumwa kichwa wewe, unaonekana wewe hauko sawa sawa. Lakini mama anaitika na kweli akaziona ni pesa, roho iko pamoja. Hao ni wanafunzi walilelewa na mkono mtukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawatetereki, yani dunia haiwatikisi. Watu wengi leo wanapenda kuambia watu wote, ule mwana kabla hajawa na pesa alikuwa mtu mzuri, lakini kupata pesa tu hivi kiburi imepanda. Pesa haimgeuzi mtu, lakini pesa inaonyesha uhakika wake. Alikuwaga na kiburi, lakini kwa umaskini akawa anafanya nini? Anaficha. Pesa alipoipata ndo ikadhihirisha ile kiburi yake. Ni ule ule, ni ule ule kabisa. Fa akhadha dananira faj'alaha fi surarin, wakachukua zile pesa wakaziweka kwenye tumifuko tudogo tudogo pale pale. Thumma wazza'aha ala fuqara'i almuslimina, pale pale wakazigawa kwa mafakiri wa Kiislamu. Hazikulala ndani ya nyumba hata kichele. Hao watu ndugu zangu, ndani ya nyumba hawakubaki hata na kichele. Thumma lam yamdi ala dhalika tawilu waqtin, na hapakupita muda mrefu kwa hayo matokeo yaliyotokea. Hatta ata Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu diyara Sham, Mpaka akafikia Umar akenda kutembelea miji ya Sham, yatafaqadu ahwalaha, kuchunguza hali zao. Uongozi ndio hivyo, unaenda kuchunguza hali za Waislamu. Hata leo hivi tunazungumza, kiongozi wetu, mufti wetu, Allah muhifadhi, yuko anajiandaa msafara wa kwenda Bubanza kutembelea. Unafika mtere ujionee we mwenyewe hali ya wanani, ya Waislamu, sio mbiro tu. Alo, eh bana, ni mambo ni aje huko? Eh bana, huko mambo ni shwari, ile hospitali hivi imeshajaa safi kabisa. Nenda kaone. Leo hivi tunazungumza, leo mufti anaingia Bubanza, mufti anaingia Bubanza kwenda kujionea. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaenda kutazama hali za Waislamu huko. Falamma nazala bihims, lakini alivyotua sasa katika mji wa Hims, kwenye nani anaongoza? Said ibn Amir. Wa kanat tud'a al-Kuwaifa, na huyo mji ulikuwa unaitwa Al-Kuwaifa. Hims watu waliipaga jina Al-Kuwaifa. Kuwaifa anasema mtungaji, wa huwa tasghirun lilkufa, ni udogo wa neno Kufa. Kufa alikuwa ni mji mkubwa sana. Sasa wakafananisha Himsi na huyo mji wa Kufa, wakaona aka nikakufa kadogo aka. Kwa nini walifananisha? Watashbihun lihimsa biha, wakafananisha Himsi na mji wa Kufa likathrati shakwa ahluha min ummalihim wa ulatihim, kwa ajili ya mashtaka mengi ya watu wa mji wa Kufa kwa watumishi. Ukitumwa kwenda kutumikia kule, basi utashtakiwa, utazuliwa makosa. Ukituma kwenda kwa yani viongozi, akenda kule atazuliwa makosa. Na Himsi ilikuwa ni hivyo hivyo. Kuna miji ndugu zangu ni vurugu kwenda mbele. Yaani mji unaweza miaka 30 wako mfujo tu. Au sasa mweye ni vitu gani? Wenyewe wanaona kabisa haiwezekani. Yaani watu wao ukiwa kiongozi wa hiyo mji inataka subira ya hali ya juu. Sisi tulipitaka pitaka katika miji bado mujana, kuna miji tulipambanaga nayo ilikuwa ni hivyo. Hakuna idara hata moja yenye mtu akufikaga ya serikalini, biro zote mpaka kwa procureur de la République unapelekwa na ndugu zako Waislamu. Mimi wakati nipelekwaga hiyo sasa ndio ilikuwa too much, wamenishtaki kwamba ndigisha machako. Mwe mnasikiaje? 90 na mtu akushtaki mashtaka ya hivyo, bado ningali kijana unafundisha yaani mambo ya ukabila kwa procureur. Tunaingia kwa procureur, jamaa tafu la mtu kwanza ananitazama, anaona mashtaka na mimi havifanani. Ni wewe Abdul Jabbar, nasema yeye charangao. Na wengine wamenishtaki wakaikaa. Allah namshukuru sana, akaweka ulizo limoja yule procureur, nataka mnaambie huyo ukabila ndio anafundisha ni ukabila wa Wahutu na Watusi au ni ukabila wa modeli gani? Nataka nijue kabla mjasema vingi. La, jamaa wakaona kusema ukabila wa Wahutu na Watusi hapa patabidi mwelezo wa nguvu. Ah, unaona sio hivyo. Msinipeleki huko, wala mimi nataka nijue tu juu ukabila hapa kwetu unaotusumbua ni wa Wahutu na Watusi. Sinakumbuka hiyo miaka. Ilikuwa ni miaka vurugu kwenda mbele, mauaji hapa na pale. Niambieni ni hayo au sio hayo? Wakasema sio hayo. Soka mwezi, toka nje. Akatufukuza. Hani soni. Hamna haya, mnaletea mnaniambia machakubiri, kumbe hakuna machakubiri. Toka nje. Nikatoka na watizama, mnaona sisi mnadhalilika. No. Huyo ni Allah. Kuna miji ni hata na Hims ilikuwa ni hivyo hivyo. Omar alivyofika kule akutana ni kamti kanaitwa Kuwaifa kwa mashtaka yake. Falamma nazala biha, alivyotua sasa katika mji huo, katika mji wa Hims, laqiyahu ahluha lisalama, watu wa huyo mji walimpokea kwa usalama kabisa. Faqala Umar akawauliza, kaifa wajadtum amirakum, Jamani, kiongozi wenu mmemwonaje? Ili neno hili. Kuja mtu msikitini ana shehe wenu mnamuonaje? Ndio unaonaga watu wakisema wanalipuka hapa. Mtu alikuwa anakukania mile. Tia mkono juu. Mimi hatuna kiongozi hapa. Kiongozi anakula mali ya Waislamu. Kiongozi yani. Sasa Umar alivyouliza hivyo, fashakauhu ilaihi wa dhakaru arba'a min af'alihi. Hapo hapo wakamushtaki kiongozi wao mpiblike mbele za watu hadharani, wakamushtaki kiongozi wao, wakataja mambo makosa manne yenye iko nayo. Kullu wahidin minha, kila lenye wanasema a'dhamu min al-akhar, linashinda lile la kabla. Yani wakisema la kwanza, wakisema la pili, linashinda lile la kwanza. Sasa jiulizeni ndugu zangu, yani tukukutana kiongozi mkubwa afu waulize kiongozi wenu yuko aje? Hapo hapo mnafika mnasema makosa manne. Ona na makosa manne yamekuja ghafla ghafla, hao yalikuwa ishaandaliwa. Watu walikuwa tayari, lakini walikuwa wanakosa wataripukia wapi? Wakamwajiliza, wakamshtaki kiongozi makosa manne. Kila lenye likija baadaye linakuwa ni kubwa kushinda lile la mwanzo. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea kesho. Tarudi, tutasimama hapa, tarudi mwanzo huko, maana siku zetu ni tatu kwa wiki na muda wetu wa baada alfajiri ni mdogo, lakini insha Allah na imani kwamba lendi insha Allah Jumatatu ndio tutakuwa tutamalizia kisa kwa gisi ninavyoona imebaki, alafu tutaingia kwenye kisa cha sahaba mwingine At-Tufailu ibn Amr Ad-Dawsi radiyallahu anhu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.